ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Enyi ndugu watukufu wa Kiislamu, tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana kama ilivyo wajibu wetu Waislamu kukumbushana, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Leo tutakumbushana kuhusu janga kubwa ambalo tunaishi nalo Waislamu, janga ambalo linatutafuna, ni janga la kupoteza wakati, ni janga la kutothamini wakati, na ilhali wakati ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati, muda ni kitu ghali mno katika maisha ya Muislamu. Ili kuthibitisha hilo, tunapoisoma Qur'ani kwa mazingatio, tunakuta Allah subhanahu wa ta'ala anauapia wakati, na Allah subhanahu wa ta'ala anapokiapia kitu, tambua kitu hicho ni kitukufu, jua kitu hicho kina umuhimu mno, jua kitu hicho kina thamani. Allah subhanahu wa ta'ala anauapia muda katika Suratul Fajri kwa kusema wal fajr, na apa kwa alfajiri. Alfajiri ni wakati. Na pia anaendelea Allah kutueleza walayalin ashr, na apa na masiku 10 ya mfungo tatu, ana apa na wakati. Na tukirudi katika Suratul Duha, anauapia vile vile wakati wa duha kwa kusema wadhuha, na apa na wakati wa duha. Na tukirudi katika Suratul Asri, tunakuta Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anauapia wakati wa asri. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza kuhusu muhimu huu wa wakati na thamani ya wakati. Wengi wetu ambao tunaopoteza na hatujali wakati, ili hali wakati ni kitu cha thamani mno. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu siku ya Kiyama, haondoshi mtu munyayo isipokuwa ataulizwa masala manne. Masala manne hayo mawili yatakuwa yanazungumzia kuhusu wakati. Swali la kwanza atakaloulizwa, ataulizwa an shababihi, kuhusu ujana wake. Shababaka fima ablaita, ujana wako uliutumia katika mambo gani? Uliutumia na kuuchakaza katika kushughulika na jambo gani? Ewe ambaye ni kijana, tathmini wakati wako, na ewe ambao mtu mzima, basi fanya tathmini ya wakati wako ulivyoutumia au ujana wako ulivyotumia. Na suala jingine nitazungumzia kuhusu umri, umri wako ulivyoutumia nao pia. Kwa hiyo wakati ni kitu muhimu mno na ni kitu cha thamani kuliko dhahabu, kwani wanaeleza wenye kueleza ya kwamba wakati ni bora thamani kuliko mali, wakati ni bora thamani kuliko dhahabu, kwani mali ikikutoka ipo siku utaipata na utaidiriki, lakini wakati ukiupoteza huna njia ya kuweza kurejesha wala kuupata. Wa bihadha alqadri yakfi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.